Kalaamu Salaf, ilmun nafi' wa manhajun wadih. Kalaamu Salaf pamoja na wema.
Kwa hiyo tulipozungumza kwamba kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika alama za kumpenda Bwana Mtume sallam, ni ibada mutlaq. Na pale tulipofungiwa idadi, tunafanya kwa idadi iliyofungwa, kwa kutengeneza utaratibu fulani, haia fulani, kaifia fulani, au kuka kuna idadi. Kuna bwana mmoja nimemsikia anasema kwa siku mtaje Bwana Mtume mara 1640. Imetoka wapi? Anasema kuna sahaba alimwambia Bwana Mtume, wewe jalia muda wako wote ni kumswalia Bwana Mtume. Kwa hiyo anasema chukua 1640 sio 1620, gawanya kwa dakika 60, sio kama hivyo, inakuja hivyo. Ukigawanya yani inakuja ndio kila dakika utakuwa umemswalia Bwana Mtume. Kwa hiyo wewe kaa tu ukipata 1600 na ngapi. Hebu angalia, kaitaja idadi, dalili yake ni maneno haya. Kaelewa yeye zaidi kuliko masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaelewa dini. Na ndio maana mara kwa mara tunasema maneno ya al-Imam Abdul Hadi Al-Hanbali, ni mwanafunzi wa al-Imam Ibn Taymiyyah. Anasema man ahdatha ta'wilan fi kitabin au fi ayatin au sunnatin lam yakun ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yoyote atakayezusha ta'wili, tafsiri, maana ya aya au ya hadithi, tukiitazama hiyo hatuioni hiyo tafsiri wala maana katika yale maneno au ala ahdi salaf, kwa maana tafsiri hiyo na maana hiyo ni batil. Maneno yake mazuri, hata juzi nimeyasoma, naona nisiyasome sema kifasiri nitachukua muda, lakini kwa ujumla maana yake kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inahitajika watu wamswalie Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wingi. Ukipata muda wewe mswalie Bwana Mtume sasa kwenye gari, sababu kumswalia ndio kumtaja, na alama ya kumpenda unayempenda ni kumtaja. Sawa? Si tunaona sisi Aisha aliyejua mapenzi ya Bwana Mtume kwa Khadija kwa kufanyaje? Kwa kumtaja sana, anasema mpaka Aisha akapata nini? Pata wivu kidogo. Kwa pia kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sisi hatuna uradi wa Muhammad Muhammad kwa wakati Muhammad, kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Upo kwenye gari, upo kazini, upo ofisini, wala usijifunge na idadi. Ijapokuwa unapokuwa walifanya hilo, utakuwa kuna sehemu upo, utakuwa kuna namna umekaa, lakini pia kuna idadi itakwenda kukomea. Hiyo sasa haiambiwi umefunga kwa idadi, ni katika kule kutekeleza al-amru al-mutlaq. Shawi kuzungumza kwenye mimbari hii hapa. Kuwezekana umekaa kwenye gari huku waendesha, ni kaifia au sio kaifia? Yawezekana ilikuwa ni baada alfajiri, ni wakati au sio wakati? Inawezekana wakati mswalia Bwana Mtume ukapata labda 120, ukafika sehemu ukapaki ukaingia ofisini, ni idadi au sio idadi? Lakini vitu hivi sio maksuda, ni katika kule kutekeleza al-amr ambayo au al-ibada ambayo ni mutlaqa. Ama wewe ukasema mimi kila baada alfajiri namswalia Bwana Mtume mara 1000, kila baada alfajiri mara 1000, tutakuuliza dalili. Ukitupa dalili ya ujumla tutakwambia hujaelewa dini bwana. Sasa watu wa bid'a na makhurafa na maneno, rudi ukasome tena. Utaambia ninyi rudini mkasome tena alifu na kijiti, hamjaelewa kabisa dini. Na ukitaka kujua kwamba watu wa bid'a hawajaelewa dini, tizama Ibn Mas'ud alipoona watu msikitini wamekaa vikundi na mawe, wanasema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Alishangazwa hakushangazwa? Alishangazwa. Sona subhanallah, sona alhamdulillah, sona Allahu akbar, ile namna walioketi kwa jamaa, kisha kuna kiongozi, kisha watu wameshikamata mawe, kisha kwa idadi ya 100, sabihu 100. Hili likawatatiza, sababu hizi ni ibada mutlaqa, zimeachiwa hii haia, huu taratibu na hii namna na mtindo, hii idadi wameipata wapi? Alipokwenda kwa Ibn Mas'ud akaja akawa, bwana hesabuni madhambi yenu. Sababu aliambia akasema amawe bwana tuhesabu tasbihi na tahlili. Anambia Isabuni kwa hayo mawe madhambi. Hebu niambieni nyinyi, walikuwa wacheza soro wale msikitini? Walikuwa wacheza karata? Walikuwa wacheza mpira? Tena ilikuwa ni kabla ya salatu al-fajr. Masahaba walikuwa na utaratibu wale, wanakwenda katika nyumba ya Ibn Mas'ud kabla ya swala alfajiri. Kwa alipopita Abu Musa msikitini, watu swala alfajiri bado wanafanya adhkari katika wakati wa sahar. Watu ambao inaonyesha dalili yao ni ucha Mungu, wanapenda kheri, na ndio walimjibu, sisi tumekusudia kheri. Akamwambia nani au ni wangapi waliokusudia kheri hawakufanyaje? Hawakuipata. Lakini kwa kuwa masahabu walielewa dini, wewe leo unakuja kutuambia eti huu utaratibu hapa pana kumswalia bwana mtume, hapa pana kupeana mawaidha, hapa pana kulishana chakula, hapa pana kadha. Lipi baya? Hujaelewa dini. Twakuuliza na wewe, ile subhanallah, ile alhamdulillah, ule mkusanyiko tena baada kabla sala alfajiri wakati wa sahar, lipi baya? Walikuwa wale wacheza karate? La, walikuwa wanasema subhanallah walhamdulillah, Allahu akbar, lakini kwa utaratibu, kwa idadi, kwa mtindo, kwa mkusanyiko, mambo ambayo hayana mafunzo, kwa hitaji dalili ya ziada katika kutekeleza ibada ambazo zimefanyaje, zimeachiwa. Sio, mwanielewa vizuri? Mwanielewa vizuri? Kwa ukiwasikiliza tu wale bwana asema hivi, wewe salafi uliohudhuria hapa au unasikiliza, utajua hawa hawana kitu. Wewe sema tu hawana elimu, hawajaelewa dini. Basi. Elimu sio mashairi ya Kiarabu. Kiarabu ni lugha tu. Kuna watu wa Kristo Lebanon hapo ni wataalamu wa mashairi kuliko nyinyi. Na kama kwa mtu akitoa mashairi maneno mantiki, sio mchezo. Nondo. Nondo ni mtu anayesema qala Allah qala ar-rasul, yastadillu, anatoa dalili katika mambo haya. Jambo la sita bwana, kuwapenda masahaba na kuwapenda watu wake ni katika alama za kumpenda bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ya mwisho ni shauku ya kumuona bwana mtume sallallahu alaihi wasallam na kusuhubiana naye katika janna. Mapenzi ya kweli, kila mmoja atakiwa atamani kumuona bwana mtume imma katika usingizi au akakutane naye huko katika janna, kwa sababu masahaba katika uhai wao au watu ambao waliamini wakati wa bwana mtume walitamani kukutana na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, kumuona, si ndio? Hebu niambie wewe, ukienda tazama mchumba tu, kama bwana huyu mchumba bwana wewe huruhusiwi kumuona, lakini wasfu wote uliotajiwa nafsi ikavutika, lakini ukaambiwa tu bwana huyu haonekani, kwa kama ataka wewe toa mahari uoe hivyo hivyo, unaonaje? Kwa hiyo kuna sehemu au kuna alama ya upenzi na mapenzi, kutaka kumuona na shauku ya kumuona unayempenda. Na bwana mtume sallam anaonekana katika ndoto. Mar'ani fil manami, katika faqad ra'ani haqqan. Mar'ani fil manami, atakayeniona usingizini, faqad ra'ani haqqan, hakika huwa ameniona kweli. Fa inna shaytana la yatamathalu bihi, maana shaytani hawezi kuwa mithili yangu. Shetani anaweza kaja kwa sura ya babako, kamuota babako akutukana, alafu kafa. Kamka asubuhi, jana baba kantukana, sijui vipi, watafuta wafasiri wa ndoto. Mbona mhangaika nyinyi? Hayo mambo achieni, wasalafi yana habari hizo. Ndoto nzuri mwadisi unampenda, ndoto mbaya tukana na shetani, basi ndoto haidhuru. Tazama maisha mengine. Mwingine hangaika, ndio shekhe, eti una taaluma kidogo ya ndoto, ambia wapi? Nitakosa kazi mimi nianze tena kusoma mambo ya ndoto. Fateni, wapo jamaa waliokosa kazi. Sasa tuna kazi kubwa bwana. Watu wachafua dini, hatusokaa tukafanya mutala mambo haya, tukatafuta tena ndoto, sijui mtu akiota hivi alikuwa hivi. Sasa shetani hajifananishi na bwana mtume sasa, lakini tuwe makini. Niulize swali. Kuna watu nyinyi ndio mwaniona leo, kuna watu wengine ndio waniona leo, au sio? Hivi wewe nikuulize swali. Mfano kabla ya mimi kunijua, Ukaota usingizini alafu ukatuambia umemuota Mbwana Abdi na hujawahi kuniona hata siku moja, wala huzijui ausafi zangu, na ausaf za kusimuliwa zaweza ingiliana na mwingine. Sasa ili useme hivyo, ili watu wakukubali, inatakiwa kwa vigezo gani tukukubali? Sasa pigia mstari, wanawazuoni wametueleza yoyote ambaye hakumuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile masahaba hakumuona Bwana Mtume, kuna dalili na qarain ni lazima zikamilike, ijulikane kweli huyo aliyomuona ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inawezekana umeliona bedui lina nywele ya Kiarabu vizuri, Mwarabu tu wa Yemen umemuota usingizini na kilemba, mtu akaisibua bwana nimemuota Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kukubaliwa tu maneno yako. Sasa namalizia jambo la mwisho, ndio itakuwa mwisho wa muhadhara wetu. Hizi alama mimi nimezitaja zimefika 7 takriban, na ukisoma vitabu vya ahli ilmi ziko nyingine, lakini mimi nataka kutoa tanbihi au mwisho kabisa ni alfasadu wal inhiraf fi mafhumi almahabba, kule kukengeuka katika mafuhumu ya mahaba. Baadhi ya watu wa bid'a, nimetangulia kusema, wanawalaghai watu kwamba eti kukusanyika kwa sherehe ya Bwana Mtume au kusherehekea au kumuadhimisha Bwana Mtume kwa mikusanyiko, kwa sherehe maalum, hawa wakapiga dufu, wale wakaimba, sio kuna samai, kuna kadha, wakapeana mawaidha, watu wakala, wakafikia wengine kukata na keki. Hayo ni katika mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hii au jambo hili ni jambo linakwenda kinyume kabisa na mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni katika jambo ambalo linaashiria kuwa kinyume na mapenzi ya kweli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika hili mimi nitasoma maneno ya mwana wa chuoni Al-Imamu Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake Iqtida'u As-Sirat Al-Mustaqim Mukhalafata Ashab Al-Jahim. Kwenye kitabu hichi bwana ana maneno Al-Imamu Ibn Taymiyyah mazuri sana, na baadhi ya watu maneno haya, na kuna mengine sitopata muda wa kuyasoma, wako wengine walio fahamu vibaya na uelewa mbaya, na wengine wakafikia kusema kwamba bwana Ibn Taymiyyah kasema kuwa maulidi yafaa. Ndio maana maona kuna ubeti wanaoimba watu wa bid'a, maulidi si bid'a, yeye kasema yafaa. Fungueni maqata, Ibn Taymiyyah kasema. Watu tuliimbishwa na watu wanaimbishwa mpaka leo kwamba Ibn Taymiyyah kasema. Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi ana maneno nitayasoma kwenye kitabu hicho ambacho nimekisema, Iqtida'u Sirat al-Mustaqim. Kwa chapa hii niliyokuwa nayo ni ukurasa wa 301. Wakadhalika ma yuhdithuhu ba'dhu an-nasi imma mudahatan lin-nasara fi miladi Isa alayhi salam wa imma mahabbatan lin-nabi sallallahu alayhi wasallam wa ta'dhiman. Na anasema kadhalika hivyo hivyo, sababu alikuwa anaelezea idi mbalimbali walizozizua watu, mikusanyiko na sherehe mbalimbali wanazofanya watu. Kwa akasema vile vile yale walioyazusha baadhi ya watu. Sikiliza vizuri, Ima wamefanya hivyo kwa sababu ya kujifananisha na Wakristo katika kuzaliwa Isa ibn Maryam, kwa kuwa kule kuna sherehe za kuzaliwa Isa ambayo inaitwaje ile sherehe? Christmas. Na kuna wengine anasema shekhe, ima wamefanya hivyo kwa sababu nao kujifananisha na Isa, au wengine wanafanya kwa kumpenda Bwana Mtume na kumuadhimisha. Wallahu, na Allah subhanahu wa ta'ala, qad yuthibuhum, huenda kuna matarajio, ataraji, qad yuthibuhum, huenda akawapa thawabu ala hadhihi almahabba, kwa haya mapenzi, walijitihadi, na huku kujitahidi kwa wale ambao labda wamefikia level ya ilmu ya kujitahidi katika hao masheikh, wakaona bwana kufanya hivi ni katika kumpenda Bwana Mtume. Sasa Ibn Taymiyyah kwa ile insafu na uadilifu, na haya ni maneno Ibn Taymiyyah hayako hapa, yako hata katika watu ambao wameingia kufuru bila ya kukusudia. Lakini mtu ana nia njema, lakini hakukusudia kukufuru wala kupinga, pia na maneno yake anaeleza. Huu ni katika uslubu wa al-Imam Ibn Taymiyyah, na ndio maana kuna miongozo maalum wanawachuoni wanatupa. Ukitaka kuvisoma vitabu vya Ibn Taymiyyah, nenda kwa Saleh Al Sheikh, ana muhadhara maalum kwa anayetaka kuvisoma vitabu vya Ibn Taymiyyah, atakiwa afate miongozo. Otherwise Ibn Taymiyyah alikuwa na akili kubwa sana. Kwa kama una akili ndogo utapagawa, tumie lugha hiyo, kwa upate miongozo ya watu nao ambao ni mashekhe maulama. Kwa wanasema Allah huenda akawapa thawabu kwa haya mapenzi na jitihadi, la ala albid'i, si kwa hiyo bidaa na huo uzushi. Na wengine makhurafi walazimisha sana ibara hizi wasisome wanavyotaka wao, eti wewe waweza jua Kiarabu kuliko Waarabu. Kitabu hichi kina Sheikh Al-Uthaymeen wamesherehesha mabingwa wa Arabu waliozaliwa Uarabuni. Mimi na wewe jamaa yangu wa humu waweza jua Kiarabu. Hivyo basi embu acheni usogora bwana, acheni makeke na mayowe, mambo yana wenyewe. Haya mambo yana wenyewe. Si kwa bid'a. Angalia Ibn Taymiyyah anasema Allah huenda akawalipa kwa yale mapenzi na kule kujitahidi, bwana tumpenda mtume kama waliofanya hivyo. Umeelewa vizuri? Watapata thawabu, huenda Allah akawalipa kwa mapenzi na kujitahidi, sio kwa hii bid'a. Ibn Taymiyyah anasema bid'a maulidi yafaa, tukafungue makataa, si ndio? Haya, msikilize, anasema min ittikhadhi maulidi nabi ida. Bidaa gani? Ile bidaa ya kufanya kule kuzaliwa bwana mtume ni idi, sherehe. Sawa sawa. Makhtilafi nasi fi maulidihi, pamoja na kukhtalifiana watu. Watu anakusudia watu wa tarehe wenye kuzaliwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye mnajua kama kuna ikhtilafu. Mtume wako wanasema kazaliwa mfungo 6, lakini sio mwezi 12, wengine sio mwezi 18, wengine sio mtume kazaliwa mwezi wa Ramadhani. Hakuna kauli moja, lakini kuna makubaliano bwana mtume kafa mfungo 6 Rabiul Awwal. Hii ni makubaliano watu wa tarehe wote, ni ijmaa. Ndio maana baadhi ya wanaochuoni wanasema hayo wanawafanya watu wa bid'a na makhurafi hawa bwana washerehekea kufa bwana mtume hawa, sio kuzaliwa bwana mtume. Sababu jambo lenyewe ule bwana mtume kazaliwa lini? Shekhe anasema pamoja na kwamba kuna ikhtilafu mtume kazaliwa lini, hili jambo ni uzushi, ni bid'a, pamoja na ikhtilafu iliyoko ya kuzaliwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna hadha lam yaf'alhu salaf. Ibn Taymiyyah anasema jambo hili hawakulifanya nani? Salaf. Ma qiyami almuqtadi lahu, pamoja na kupatikana muktadha na sababu inayopelekea kufanya hivyo. Shika vizuri bwana, tuliambizana sisi au watu wanaambiwa bwana, katika kanuni na dhawabiti za kuifahamu bid'a ni kila jambo ambalo hakulifanya au aliliacha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kupatikana sababu ya kufanyika jambo hilo na kukawa hakuna kizuizi kilichomzuia asifanye bwana mtume wala wasifanye salaf, kulifanya jambo hilo baada yao ni bid'a. Tena kwa mfano wa adhana, na hapa juu ametaja adhana Ibn Taymiyyah, Adhana ya siku ya Idi, muktadha wa adhana nini? Anatajwa Allah na wanaitwa watu kwenye nini? Kwenye ibada ya kuswali, kama vile siku ya Ijumaa na swala tano, au sio? Muktadha huu upo kwenye swala ya Idi au haupo? Sababu hii ipo kwenye swala ya Idi au haipo? Tukisema Allahu Akbar hatujamtaja Allah na hatujawaambia watu kwamba njooni sasa tutakao tuswali sasa swala ya Idi, tutakao tuanze kuswali. Watu hawajaambiwa, wameambiwa. Lakini Mtume aliacha pamoja na muktadha na sababu kuja kutuletea wewe, tutakwambia bwana, hiyo bid'a. Wanaelewa vizuri? Kwa hiyo leo mtu akisema bwana tumsherehekea bwana Mtume kwa sababu yeye ni rahma, mwambie huo muktadha wa rahma ulikuwepo toka wakati wa bwana Mtume yuko hai mpaka kafa, na masahaba walijua hiyo aya, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, walijua masahaba. Kwa muktadha wa rahma ulikuwepo wakati ule. Bwana Mtume wajua akatutoa tulikuwa twala kama ngedere. Kuna bwana mmoja asema hivyo, tukajua namna ya kula. Hata masahaba walikuwa hivyo hivyo, sio kama ngedere kula tu, walikuwa wengine wao wazika watoto wao wako hai. Mtume akawatoa katika jahilia na shar, akawaleta katika nini? Uislamu, khairi. Hudhaifa anasema, si ndio? Je, muktadha huo ulikuwepo haukuwepo? Lakini hawakufanya hivyo. Na kila hoja atakuwa nayo, sijui Abu Lahab alimwacha nani, sijui huru. Hilo jambo kama kweli insaha dhalika, nimeweka hiyo. Huo muktadha ulikuwepo, walifahamu hivyo. Je, walifanya mnaofanya nyinyi? Hawakufanya, hamna kitu. Wallahi hoja zote watazitoa, aya zote, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi bidhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'u. Wakizisoma hizo aya, mwambie hizi aya ziliteremka wakati wa bwana Mtume, zilikuwepo kwa muktadha ulikuwepo. Kama ni hizi aya walifanya. Wewe nakwambia tena awe na malemba 100 hawezi kusimama ukifahamu dini vizuri. Kwa hiyo Sheikh anasema pamoja na kupatikana muktadha wa kufanya hivyo, lakini hilo halikufanyika. Wa adamil mani'i minhu, na hakukuwa na kizuizi cha yeye Mtume kufanya hivyo. Anasema lau kana khairan, na ingelikuwa ni khairi jambo hili, walau kana hadha khairan mahdha, ingelikuwa ni khairi khalis pure isokuwa na shari, jambo la kusherehekea mazazi ya bwana Mtume, au rajihan, au ingekuwa ni khairi kwa maana ina nguvu. Inawezekana ndani kuna shari lakini khairi ni nyingi zaidi. Ingelikuwa jambo hili lina sifa hili, la kana salafu radhiyallahu anhum ahaqqa bihi minna, basi salaf wengelikuwa wao wana haki ya kuifanya siku ya kuzaliwa bwana Mtume ni Idi na kufanya sherehe kuliko sisi. Fa innahum, kwani wao kanu ashadda mahabbatan li rasulillah. Hapa ndo mtaka kufika mimi. Kumbe masahaba walikuwa na mapenzi zaidi ya kumpenda nani? Bwana Mtume. Sasa kwa leo wale wakisema bwana haya tuwafanya ni mapenzi ya kumpenda bwana Mtume, tunamuadhimisha, huyu ni rahma. Ambe bwana masahaba walimpenda bwana Mtume kuliko nyinyi. Masahaba walifurahikia bwana Mtume kuliko nyinyi. Masahaba walifurahikia uwepo na ujio na utume wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dalili pia ipo ya furaha yao, lakini sitoisema. Masahaba walifurahi walipomsikia yule mtu alipokuja kumuuliza bwana Mtume, lini kiyama? Mtume akampuuza, umekiandalia nini? Sina isipokuwa mimi nampenda Allah na Mtume. Basi akaambiwa wewe utakuwa pamoja na wale unaowapenda. Sahaba aliyosimulia hadithi ile anasema hakuna furaha tuliyofurahi kama furaha hiyo siku hiyo. Yani tulifurahi zaidi siku hiyo. Alafu akasema mimi nampenda Allah, nampenda bwana Mtume sasa, nampenda na Abu Bakar, nampenda na Omar. Kwa maana yake na yeye atakuwa pamoja na hao. Sababu walifurahi sana. Lakini hawakufurahi kwa kupiga dufu wala kukaa kwenye mkusanyiko maalum kwa siku maalum kwa miezi maalum, na zikasoma kasida na wakapeana mawaidha na wakagawana tende na nyama kwa wakati huu au mikate ya kuoka. Kufanya hivyo. Ana leo kuna maubwabwa na mabiriani, kule hayakuwepo. Hawakufanya hivyo. Anasema al-Imam Ibn Taymiyyah, fa innahum kanu ashadda mahabbatan li rasulillah wa ta'dhiman lahu, na wao walikuwa wanamtukuza sana bwana Mtume, minna wa hum ala alkhairi ahras, na wao kwa kufanya khairi bwana masahaba wanapupa kuliko wengine. Yani nyinyi watu wa bid'a makhurafi hamwezi kuwa na pupa ya khairi kuliko masahaba wa bwana Mtume Sallallahu alayhi wasallam. Wa inma kamalu mahabbatihi, sikiza maneno ya Ibn Taymiyyah hayo, hakika si vinginevyo ukamilifu wa kumpenda bwana mtume, wa ta'dhimihi fi mutabaatihi, ni kwenye kumfuata bwana mtume bwana, wa ta'atihi, na kumtii, wattibai amrihi, na kufata amri zake, wa ihyai sunnatihi, na kuhuisha sunna zake, batinan wa dhahira, batin wa dhahira. Kwa wewe salafi, wewe mtu wa sunna, ukiwa umepambana, umejipamba na sifa hizi, wewe ni mpenzi wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, sio madai tu. Mkitazama mukhalifu bwana mtume, nenda katika mazishi wewe mukhalifu bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, nenda katika swala wewe mukhalifu bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, nenda katika hija. Sasa hivi ambao wasoma maulidi mpaka wakiwa Mina, uzushi wao wanaona eti kuuzusha ndio kumpenda bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nini bwana, masahaba wa kuiji bwana, masahaba Mina walisoma maulidi bwana. Nyinyi mtakuwa mtadharra muombe dua nyinyi sasa tena wanajisifu tumia soma maulidi Mina bwana. Dalili wewe huna mapenzi ya bwana mtume, ndio maana huishi sunna za bwana mtume, humfuati bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa.
Wanashiri ma bu'itha bihi, lakini pia katika kumpenda bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, inma kamalu mahabbati wa ta'dhimu fi mutaba'atihi wa ta'atihi wa ittiba'i amrihi wa ihya'i sunnatihi batinan wa dhahir wa nashri ma bu'itha bihi, na kuyaeneza yale aliotumwa kwayo bwana mtume, kutoa ilmu, kufundisha watu sunna, na hivyo kama wanavyofanya as-salafiyun.
Wa nashri ma bu'itha bihi, na kuyaeneza na kuyatawanya yale ambayo bwana mtume sallallahu alayhi wasallam ametumilizwa kwayo, waljihadi ala dhalika, na kupigana jihadi, kupambana juu ya hilo, kueneza sunna za bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, bilqalbi waliyad wallisan, kwa moyo, waliyad, na kwa mkono, kwa maana moyoni kuchukia kama sehemu ana khalifiwa bwana mtume, kuna bid'a zafanywa, mtu akachukia moyoni mwake, akatumia mkono wake, akatumia ulimi wake. Fa inna hadhihi, hakika jambo hili, sabiqina alawwalin, jambo hili ndio njia, ni njia ya wale waliolia wa mwanzo, as-sabiqina alawwalina min almuhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsan.
Hayo ndio maneno ya Ibn Taymiyyah. Kwa ufupi, maneno yako wazi. Kwa kuna maneno watu wameyashikilia na yako mengi mengine wakiyasema hivyo, lakini maneno ya Ibn Taymiyyah yako wazi katika vitabu mbalimbali, na tuliwahi kuyazungumza mengine yamo ndani yake yana maneno magumu kabisa kuonyesha Ibn Taymiyyah bwana hakubaliani na maneno, na hayo yenye maneno magumu nitayaacha kwa munasaba.